Kuna wakati ile birika itamuokoa, kuna wakati ile birika itafanya apate nguvu, kuna wakati ile birika itasababisha miguu yake inyoke. Aliweka tumaini kwenye birika, hakuweka tumaini kwa Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna madhara ya kutumainia kitu kinachokufa. Leo hii wanadamu wengi wamefika, wameiacha sheria ya Mungu, wameacha tumaini kuliweka kwa Kristo, wameweka tumaini kwa wanadamu. Wengine wameweka tumaini kwenye maji. Haleluya! Ninacheka sana. Haleluya! Ninashangaa wanadamu wamegeuka, wanaacha kuweka tumaini kwa Yesu, wanaweka tumaini wengine kwenye mafuta. Mafuta si yanaisha, wapendwa? Maji si yanaisha? Yupo asiyeisha.
Amen.
Yupo aliye uzima wa kweli, yupo aliye msaada wa kweli. Watu wamefika wanatumainia sasa hivi wanakimbilia kwenye mafuta. Kuna mafuta ya upako, kuna mafuta sijui ya nguvu ya nini, sijui kuna mafuta, kuna chumvi, sijui. Wewe ndugu yangu umekufa rohoni. Yaani nataka nikwambie wale walioweka tumaini kwenye mafuta na waganga wa kienyeji hawajapishana. Kanuni ya Mungu haipo kwa sura moja. Nielewe, haleluya.
Amen.
Sura ya Yesu haipo kwa namna moja. Yesu hakutenda kwa mfumo wa aina moja kazi.
Amina.
Yesu alitenda tofauti tofauti. Kwa hiyo leo hii ninaposema kwamba anayeweka tumaini siku zote kwamba kuna mafuta, kuna maji, kuna chumvi, huyo mtu hajui kwamba chumvi inaisha. Haleluya. Kwa hiyo huyo mtu anapokaa kwenye tumaini hilo, umfananishe na mganga wa kienyeji. Yaani wanaotumia imani za namna hiyo na mganga wa kienyeji ni wale wale. Wengi watapelekwa kuzimu kwa sababu hawajui mkataba ule wa chumvi wa maji umetoka wapi. Kuna connection. Kuna connection. Kwa Yesu ni neno. Yesu anasema mkinipenda na mkizishika amri zangu, utaomba lolote kwa jina langu na nitalifanya. Haleluya. Sio kwa njia ya maji, sio kwa njia ya chumvi. Maji kitaalamu, kisayansi, kibinadamu, mtu akikushauri kunywa sana maji sio mbaya, tumia sana maji sio mbaya. Maji kiafya, mbali na kimiujiza, maji yanafanya kazi kubwa mwilini, kwenye mwili wa mwanadamu. Haleluya. Hilo halipingiki, wasomi mnajua, wanafunzi mnajua eti kwamba sehemu kubwa ya mwili wa mwanadamu inamilikiwa na maji. Kwa hiyo maji kuyatumia kama kuyatumia sio mbaya, na kitaalamu, kibinadamu, kawaida, maji kama maji yanapunguza, mtu anapoyatumia kwa wingi yanapunguza baadhi ya uzito wa mwili, yanapunguza baadhi ya magonjwa yale mengine madogo madogo. Haleluya. Kibinadamu, kikawaida, kitaalamu wanasema kikawaida. Haleluya. Lakini sio kimungu. Tuko pamoja? Mimi nikikwambia kwamba kila siku chukua maji, unapoingia nyumbani kwako, kitandani kwako mwagilia maji, miguuni kwako mwagilia maji, mlangoni kwako mwagilia maji, kwenye kona nyumba mwagilia maji, huo ni uganga wa kienyeji. Naomba mfunguke akili, kwa sababu wengi wamepotea kwa sababu ya uvivu wa kuomba. Wengi kwa sababu hawaombi, wengi hawamtafuti Yesu, wengi hawatafuti uso wa Bwana. Kwa hiyo sasa yoyote yale, makonokono ni kula, mijusi ni kula, vyote ni kuzoa tu, kwa sababu neno halipo ndani.
Amen.
Haleluya. Mnanielewa?
Amina.
Mnanipata vizuri na Mungu?
Amen.
Tunajenga misingi, msije siku ya siku hapa hapa kuna watu wakapewa chumvi. Haleluya. Lakini nashukuru mwanangu mmoja hivyo pewa chumvi akasema, chumvi hii ya kwa ajili ya mboga. Haleluya. Alisema chumvi kwa ajili ya mboga. Haleluya. Akawa ananiambia sababu nimekutana na manabii huko. Wakasema chumvi sijui nini ukamwage chooni kule kuna mijoka sijui kuna joka. Haleluya. Nikasema sawa mwanangu, afadhali Mungu amekukuza kiakili. Kwa akapewa chumvi kule, akarudi nyumbani ashangilia anasema haleluya, huyu ni Bwana. Chumvi kwa ajili ya nini? Ya mboga. Haleluya. Wajinga ndio wafanyao nini? Waliwao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Kwa Hiyo sasa ni kwamba wale wanadamu jinsi walivyo ni kwamba ni sawa na waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji unajua taratibu zake. Tunashukuru Mungu kwa sababu kabla hatujamjua Yesu tulienda. Kwa hiyo mganga wa kienyeji mara nyingi unapofika kwenye kanyumba kake kale ka ajabu ajabu kule polini polini, anakuambia sasa hapo unavyoingia unakustahili uingie kinyume nyume. Huku na mke wake na anafanya fanya mambo yake ajabu ajabu. Kwa hiyo unaingia nini? Sio kimbele kwa macho hivi. Kwa hiyo tayari anakuja mwingine, amefika wengine wanakuwa walinzi pale. Sharti unapoingia hapo unaingia kinyume nyume hivi. Haleluya. Kwa hiyo anakuja mwanamke kinyume nyume, anakuja mwanaume kinyume nyume, anakuja mtoto kinyume nyume, anakuja wote wanaenda kwa kinyume nyume kila siku. Sasa wamepishana na mtu anayesema unapolala kitandani mwagilia maji, mwagilia maji. Si ni wale wale? Haleluya. Wanadamu ni shida kuto kufunguka akili. Akili ya kimungu ni njema sana. Maarifa ya kimungu ni nzuri sana. Watumishi wa Mungu, ukisoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, pale makamanda Petro alipokuwa na Yohana walipoelekea katika hekalu, walipomkuta yule mtu amezoea yeye kila siku kupokea sadaka. Haleluya. Yaani yeye kazi yake kila siku ameweka tumaini kwenye saidia mimi masikini. Saidia mimi masikini. Njia hiyo moja. Haleluya. Yupo aliyepata hapo? Tusome kwa haraka sana. Matendo ya Mitume 3:1 hapo. Haleluya. Kwa hiyo soma mwanangu.
Nasoma katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 1.
Ndio.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Saa kusali hiyo saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye
Kiwete huyo toka tumboni mwa mama yake, ndio.
alichukuliwa na watu ambaye alimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao
Ndio. Ndio. Ndio.
ndani.
Ndio.
Waingiao
Ndani ya hekalu, ndio.
ndani ya hekalu.
Ndio.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Ndio.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Usitazame sadaka ile. Haleluya.
Amina.
Tutazame sisi.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Ndio. Ndio.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Ndio. Amen. Simama hapo mwanangu. Haleluya. Wakasema ya kwamba hatuna fedha, hatuna dhahabu, ambao wengi wamekufa. Wajinga wengi yaani wajinga ni wengi sana, hawaelewi. Kumkosa Yesu ni ujinga. Haleluya. Kuto kumjua vizuri Yesu ni ujinga. Kuto kujua matendo makuu ya Yesu ni ujinga. Miaka nenda rudi mtu taka kanisani, lakini usipomjua vizuri Yesu ni ujinga, kwa sababu hutambui kwamba Yesu ndiye uzima, kwamba uliyembeba ndiye uzima wako, uliyemwamini ndiye mwokozi wako, ndiye anafanya uishi. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wakasema hatuna, lakini wakati yeye yule mtu ambaye ni kiwete tangia kufanya wapendwa kuzaliwa, akitumainia kupata kitu, aliweka tumaini kwenye vitu. Siku zote ni kiwete, ameweka tumaini, yani anawaza tu kupata sadaka. Wanambebelea kama wanavyobeleka vyote, wengi wanawekwa pale, saidiaga mimi ni masikini. Lakini kumbe kuna wakati ukijitoa katika kwamba sasa Yesu yupo ambaye msaada wa kweli, au hawa watumishi wa Bwana wana kitu ndani yao. Hakuweza kuwaza kwamba nitake uzima kwa Yesu, yeye aitaka msaada kwa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lilivyo swala la mtu akiweka tumaini kwa jambo fulani, Kristo Yesu kujitukuza kunakuwa hakupo. Leo ukiweka tumaini kwenye chumvi, kwamba mimi tumbo linapouma tu chumvi, tumbo linapouma tu lete chumvi nilambe, ndio uzima wangu. Haleluya.
Huyo chumvi ndio Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini kumbe jina la Bwana lina uweza wa ajabu.
Amina.
Lakini badala ya sadaka akakutana na muujiza na wale watu waliombeba nani wapendwa?
Amen. Yes.
Kwa sababu na Mungu anasema kwamba kwa jina la maji au chukuaga maji hayo, walisema kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu ndiyo uzima wako. Jina la Yesu ndiyo afya yako. Jina la Yesu ndiyo msaada wako. Jina la Yesu.
Amen.
Sio jina la Mwafilombe, sio jina la Mbatata, sijui, sio jina la mtu fulani, jina la Yesu.
Amen.
Sio jina la maji, sio jina la mafuta, kwamba ni mafuta ya Bodulaini sijui ya mti gani asima.
Amen.
No, Yesu ndiye mti ulio hai.
Amen.
Yesu ndiye mti wa uzima. Tusijidanganye wana Mungu, nawaambia wengi manabii na wahubiri, baadhi ya wengine, kwa nini wanaficha? Wanapenda wawape watu kitu cha kudanganyisha ili waone uzima kwenye kile kitu, ili hao watu walale usingizi wasijifunguke akili za kiroho. Na nipata vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri hapo? Naomba mtulie vizuri, nielewe vizuri, kwa sababu na hapa hapa wapo wengine ambao yawezekana na nyie ndo wajinga wale wale ambao hawaelewi vizuri. Haleluya. Wanakuwepo.
Amina.
Hapa wapo ambao unakuta bado kuna ujinga ule ule. Naomba mnielewe kwamba Yesu ndiye uzima wako, na pia wale manabii wa uongo uongo wauni wauni wale wanaoyafanya kwamba wewe ujisahau usiombe.
Amina.
Yaani akuwekee kwamba tumia chumvi ili usikae kwamba Baba naomba msaada wako, Yesu niokoe, nakataa homa, nakataa typhoid, nakataa umiba, nakataa kifua kikuu, nakataa laana, nakataa mikosi, nakataa magonjwa.
Amen.
Usiombe. Wala wanaochukua maji wanaomba wapendwa, si ananyunyiza tu maji vile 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 nalala usingizi. Kwa wajinga sasa ndio pale linawafunika kwamba sasa nyie tayari kuzimu, connection yangu inakubalika pale. Fuatilia sana, wahubiri wa ukweli hawaeleweki. Kama hivi mtumishi wa Mungu hapa anazungumza habari hizi, wengi hawazielewi vizuri, na wengi uvivu wa maombi siku hizi ndio basi kwamba ndachukua chumvi tu kwa wazee wa upako, ndachukua chumvi ndatumia, ndachukua maji ndatumia. Wale ni waganga kama waganga wengine. Yaani kama kuna babu yako ana uganga kule, tena bora uende kule, yawezekana labda hajajiunganisha na falme za kuzimu. Kuna wengine wanakuwa na mambo yao ya maji, wanakuwa na connection zao za kuzimu. Ndio nashangaa mtu ameenda kule, ametumia maji, amechukua maji kwa wasanii wa kutumia maji, sijui mafuta. Akitumia yale mafuta ndio njia inakuwa nyepesi ya kuondoka. Unaona naye ndo alipewa hesabu, alikuwa kwenye hesabu ya kwamba tambiko lake yule mtu au mafanikio yake yule mtu yanataka watu 20 mwaka huu. Sasa unashangaa naye ameangukia hapo hapo. Fundisha bwana. Anaangukia hapo hapo, unashangaa mtu anapitia hapo hapo huyo. Unaona watu ni kazi. Ni kazi nyakati hizi. Kwa wengi unashangaa ameenda kisirisiri kule, maana wanasema ghafla bwana yametokea kutokea, mtu si imekueje amefariki. Alienda kwa mpako kwa wazee wa maji, kwa wazee wa mafuta, lakini ameenda kule mara hajarudi. Kumbe kwenye connection yake, kwenye mfumo wake, kwenye kanuni yake, mwaka huu watu kadhaa. Hujaisikiaga wengine wanakanyagana, unakuta labda wanasema kuna kitu, kuna mhubiri pale wamekanyagana, wengine mara wengine wamekufa. We, kwa Yesu kuna uzima, sio kuna mauti bwana.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana Yesu sana. Kwa Yesu kuna wengi hawapendi kuisema kweli, wanajua ukijua kuomba biashara yao itaisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu mama Nana, wanajua ukijua kumsii Mungu, ukijua kushuka mbele za Mungu, ukijua kulitia jina la Bwana, biashara yao itakata. Hautakimbilia eti kwamba niende kwenye maji, niende kwenye mafuta. Eti kanisa, eti sala, unacheka. Hutakimbilia huko, hutakimbilia huko. Haleluya. Yesu ni uzima. Uliza uliokutana na Yesu. Yesu anaondoaga mauvimbe.
Amen.
Jina tu.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, uvimbe wako uliondoka kwa njia ya maji kule au mafuta? Uvimbe ulikuwa sehemu gani? Onyesha wengine hawajai kuona. Alikuwa na uvimbe mkononi.
Amen.
Mimi nikawa nacheka, tunasema kazi ipo, Yesu yupo tu, atakusaidia, ng'ang'ana. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi mkono wako una uvimbe?
Alipona kwa imani. Haleluya.
Amen.
Tena mchungaji aliyekuombea, nikisema shika, ninavyofundisha hapa, mara nyingine nasema shika penye shida. Kwa hiyo anashika kwenye mkono penye uvimbe pale. Sijawahi bandika mkono wangu. Haleluya.
Amen.
Anapashika kwenye uvimbe, ana kwa imani, na tunaomba, naomba na mimi huku, naye kwa imani ile ile anafunguliwa.
Amen.
Kwa hiyo uzima upo katika neno. Watumishi wa Bwana akina Petro hawakumshika yule bwana.
Amina.
Kwa msomaji wa Biblia mimi ninavyosoma nilivyoona pale, hawakumshika.
Amen.
Tena hawakuweka hata mikono juu yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ila walimwambia kwa neno. Walimweleza tu kwa neno, kwa kinywa, ila walimsema Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu mwana wa Mungu ndiye uzima wako.
Amen.
Usiwe mjinga, asikudanganye mwanadamu. Ili nalo lizungumza ndio msaada wako.
Amen.
Iwe ni usiku adui amekukamata, unaona roho ya mauti imekujilia, Yesu utakayemuita ndiye atakaye kuokoa. Hakuna cha mafuta, hakuna cha maji, hakuna cha chumvi, hakuna cha vitu vya ajabu ajabu. Yesu utakapoita jina la Yesu atakuokoa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Anza maombi, ndiyo msaada wako. Yesu ndiye msaada wako. Huyu wabilikani, ukiangalia wabilikani, tukiangalia maneno ya Mungu kwenye ni Yohana 4. Yohana 4 ambayo unaweza kusoma kwa haraka, inaeleza huyu mtu aliweka tumaini kwenye birika. Kwa hiyo maji yanapotimulika ndipo sasa yeye aingie pale. Sasa alikuwa hayupo mtu wa kumchovya kwenye maji yale. Twende kwa haraka hapo, muda wetu umeenda sana. Ni nne, angalia 3 mstari wa kwanza. Inasemeje?
Nasoma katika jina la Yesu.
5, eti 5.
5.
5 mstari wa kwanza.